Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji wetu. Ninakushukuru kwa sababu ya kuwa mwanafunzi, kuchagua kuwa mwanafunzi katika kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Asante kwa sababu ya kuendelea kutusikiliza, na ninaamini ya kwamba kwa mafundisho haya Mungu amekusudia tujifunze mengi. Kipindi cha jana tulikuwa tunaangalia andiko katika Warumi sura ya 10 mstari wa 14. Warumi sura ya 10 mstari wa 14. Lakini kabla hatujasoma hilo andiko ili turejee tulikoishia jana, kipindi tulichonacho sasa hivi kwa mwaka huu, kile ambacho Mungu anatamani tujifunze ni uhusiano uliopo kati ya mavuno na maombi. Uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Tumekuwa tukiangalia na neno letu la msingi ni lile ambalo linasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Yesu alipoangalia makutano aliyahurumia, akawageukia wanafunzi wake akawaambia, tazameni mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Na wakawaambia jawabu la kupata watenda kazi ni maombi. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Nami nikasema ni maombi tu yanayoweza yakasababisha watu wakainuka wakaingia katika kazi ya kuvua nafsi. Kwa hiyo tumeangalia sana juu ya maombi na umuhimu wa maombi na nafasi ya maombi katika mavuno, na tukaendelea kuangalia sana ya kwamba maombi ambayo yanaweza yakaleta mabadiliko ni maombi ambayo yanaombwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukasema ili tuweze kuomba maombi ambayo yanaweza yakaleta matokeo makubwa na ya haraka, tumuhusishe Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayeweza kujua aombeje, anaijua lugha ambayo anaweza kuongea na Mungu na yakaleta matokeo ya haraka. Na sasa tumekuwa tukiangalia juu ya mavuno, juu ya mavuno. Na tukasema tufanye nini ili kila mtu aliyeokoka aweze kuleta roho moja kwa Kristo. Tufanye nini ili kila mmoja aweze kuleta nafsi moja kwa Kristo? Na tukasema ya kwamba kuvua nafsi sio kazi rahisi, inahitaji kujitoa, inahitaji kujitambua, inahitaji kujituma, inahitaji kwenda, inahitaji nidhamu ya hali ya juu, ya kwamba kila mtu ambaye amejitambua akajua Mungu amemuita na Mungu amemwokoa kwa makusudi, na akajitambua ya kwamba tangu alipookoka yeye ni mtumishi wa Mungu, hatakaa chini, atajitoa na ataenda na atakuwa akileta nafsi kwa Kristo kila siku, kila saa, kila wakati, kila mwaka, kila. Kwa hiyo nikasema ya kwamba kuvua nafsi ni wajibu wetu mimi na wewe. Na jana tulikuwa tumeangalia sana maandiko haya kuanzia mstari wa 13 ya Warumi 10 mpaka wa 15. Tutayarudia, nitoe mrejesho kidogo alafu tuendelee kutoka hapo. Soma Warumi 10
14
mstari wa 13 mpaka 15.
Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Mstari wa 14, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Tazama 15.
15, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Tumeangazia sana haya maneno ya kwamba kuna watu wengi huko nje wanasubiri kusikia habari za Kristo ili waweze kuliitia jina la Bwana au kulikiri jina la Bwana, kulikiri jina la Bwana. Maana tumesoma kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa kila mtu ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mtu aliyemuumba kwa mfano wake na kwa sura yake aliitia jina la Bwana ili aweze kuokoka.
Lakini swali linakuja katika mstari wa 14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Wamwiteje yeye wasiyemwamini? Na wanamwaminije yeye wasiyemsikia? Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia huja kwa neno la Kristo. Ina maana ili mtu aamini ni lazima ahubiriwe neno la Kristo. Ili mtu aamini ni lazima ahubiriwe neno la Kristo. Kuvua nafsi ni kuwahubiria watu neno la Kristo. Biblia inasema ni sharti habari njema ihubiriwe ulimwenguni pote, ndipo ule mwisho utakapofikia. Ni sharti habari njema ihubiriwe ulimwenguni pote. Ni nani anapaswa kuihubiri habari njema? Ni mimi na wewe mpendwa msikilizaji wangu. Wewe ambaye unafuatilia sana kipindi hiki cha Saa ya Wokovu ni Sasa, ni wewe na mimi ambaye tunapaswa tuwahubiri watu habari njema, injili ya Kristo, wasikie kisha waamini, kisha wakiri ya kwamba hakika Yesu Kristo ni Bwana. Watasikiaje? Watasikiaje pasipo mhubiri? Mhubiri ni mimi na wewe. Swali lingine linaendelea pale, wahubirije wasipopelekwa? Hakuna jinsi injili inaweza kuufikia ulimwengu wote kama hakuna watu watakaosema sisi hapa tunajitoa kwa ajili ya kupeleka wahubiri. Wahubiri wengi wamejitoa, wameitika mwito, lakini hawana mtu wa kuwatuma. Na Paulo anauliza, wanahubirije pasipo kupelekwa? Kuna wengine wanajipeleka wenyewe. Mungu amewapa neema, wanaweza wakajipeleka wenyewe. Lakini hata hao wanatakiwa, wanahitaji sapoti. Lakini kuna wengine ambao hata kujipeleka hawawezi. Wanakuhitaji wewe na mimi ambaye Mungu ametuita na Mungu amewekeza kwetu ili tuweze kuwasapoti, tuweze kuwasaidia hawa wahubiri waende mijini na vijijini. Mijini inawezekana, kama nilivyosema kipindi kilichotangulia, ni rahisi. Mungu akikupa neema ukaomba ukapata spika moja, injili inahubiriwa. Ninawapenda wale watu ambao nawaona wako na vihoni spika. Simple, kihoni spika, anasimama sokoni, anasimama stendi, anahubiri, anatubisha watu, anaenda zake. Wako katika nafasi yao, wanatimiza huduma ya wito wao. Lakini niko mimi na wewe, tunafanya nini ili injili ya ufalme iweze kuufikia ulimwengu mzima? Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tuna watu ambao wanahitaji wewe uwasapoti kwa pesa ambazo Mungu amewekeza kwako. Jana nilisema ya kwamba Mungu anatupa pesa ili tuweze kupeana na yeye. Kama Mungu amekupa pesa na hauwezi kutoa hata sehemu kwa ajili ya injili, bado hujakomaa kiroho. Unajua, mtu aliyekomaa kiroho ni yule mtu ambaye anaposikia swala la kutoa hana cha kujihoji. Anamwambia tu Roho Mtakatifu, sasa hapa unataka nitoe nini? Kwa sababu tayari Mungu ameshawekeza kwake. Na nikasema hizi pesa Mungu alizotupa sio zetu. Ametupatia kwa sababu ametuamini. Ametuamini kwamba tutampa yeye. Na yeye Mungu si mwanadamu kwamba atashusha noti kutoka mbinguni. Hapana. Hela zake anawekeza kwetu ili tuzitumie kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Hayo ni makosa kama Mungu amekupa pesa na anahitaji kuwasapoti watumishi wake wakahubiri, alafu tunamgomea Mungu ile hela. Ni kweli Mungu anasema na watu, Mungu anazungumza na watu, lakini watu wamekuwa wachoyo na watu wamekuwa wakaidi. Na ndio maana anasema wakati mwingine itabidi Mungu achukue hizo hela ampatie mtu ambaye atakuwa tayari kufanya kazi na Mungu.
Atakuwa na utayari.
Atakuwa na utayari. Mungu akimwambia mpelekee fulani hii hela kwa ajili ya Injili, atakuwa tayari, atakimbia, atampa. Na kesho atampa, ili akimtuma mahali pengine na kwa mtu mwingine aweze kwenda. Lakini kama ameweka kwangu, alafu ananiambia hebu peleka hii hela ikafanye 1 2 3, alafu namwambia Mungu, unajua sasa, unajua wale kuku wangu unajua sasa yule binti nataka kumuoza, unajua ada, sijui school fees, unajua, unajua, unajua.
Nimeishiwa balance.
Mambo yote Mungu anajua. Lakini mambo yako, bajeti yako, nafikiri hayo tutaongea mbele, lazima uwe na bajeti kwa ajili ya kusapoti Injili. Kwa hiyo watahubirije wasipopelekwa? Hicho ndio kitendawili kigumu katika habari ya mavuno. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wachoyo, watu wengi wamemgomea Mungu, wako wengi hawataki kumsikiliza Mungu kwa habari ya kuisapoti Injili. Lakini kuna neno moja liko katika Matendo sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20. Ninataka kuweka angalizo hapo. Ninataka kuweka angalizo hapo ili kila mmoja aelewe madhara ya kuto kushirikiana na Mungu kwa habari ya Injili.
Matendo 20,
Matendo 20 sura ya mstari wa 26 na wa 27.
26 na 27, Biblia inatuambia kwamba kwa hiyo na washuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lolote la Mungu.
Amen. Paulo anasema alipokuwa katika siku zake za mwisho na anaona sasa muda wake umeisha na anarudi kwa Baba, alianza kusema pale juu mstari wa 24, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, yaani kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Sisi sote tuliookoka tumepokea hii huduma kwa Bwana Yesu, kwa sababu Yesu kabla hajaondoka alitoa agizo kwa waaminio ya kwamba enendeni ulimwenguni pote mkaihubiri Injili, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo Paulo alipookoka alikutana na hili agizo. Alikutana na hili agizo na anasema siyahesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea. Tukumbuke kwamba kuna siku maisha yetu ya hapa duniani yatakoma, yatasizi. Uwe ni kijana, uwe ni mzee, uwe ni mtoto. Tulikuwa tunaongea habari ya muda wa kufanya kusudi la Mungu. Kuna siku maisha yatafikia mwisho. Na Paulo anasema maisha yake hayakuwa kitu cha thamani kwake kama kumaliza mwendo wake na ile huduma aliyoipokea kwa Bwana Yesu. Kuna maisha baada ya haya. Na maisha baada ya haya kuna siku ya kutoa hesabu. Kwamba tangu nilipokuokoa, ulijua nimekuokoa ili uwaambie na wengine habari hizi njema ya kwamba Yesu anaokoa. Ulifanya nini? Ulifanya nini? Ulifanya nini? Na ndio maana niko hapa nikukumbushe ya kwamba hutakiwi tu umalize mwendo wa maisha, unatakiwa umalize na mwendo wa huduma Ile ulioipokea kwa Yesu, yaani habari ya kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na Paulo anasema, na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, ninyi nyote niliwahubiria ufalme wa Mungu nikienda huku na huko, na anawaambia hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Kuna mambo mawili ninayaona hapa ambayo ninatamani nikusikizishe mpendwa msikilizaji. Ikiwa tutajiepusha na kuihubiri habari njema ya Kristo, mbele za Mungu tutaonekana tu wenye hatia. Mbele za Mungu tutaonekana tu wenye hatia, lakini pia tutadaiwa damu za watu. Wale wote ambao watakufa pasipo kuisikia Injili ya Kristo, hao damu zao tutadaiwa. Na ndiyo maana ninasema tuna wajibu wa kuhubiri Injili. Tuna wajibu wa kuhubiri Injili. Na nikasema kuna mihimili mitatu ya Injili. Kuna mihimili mitatu ya umisheni, kuna mihimili mitatu ya kuleta mavuno. Nikasema muhimili wa kwanza ni maombi. Hakuna mtu yeyote asiyeweza kuomba. Baba, inua watendakazi. Mungu, inua wahubiri watakaozunguka ulimwenguni pote. Baba, wapiganie ambao wako shambani wanaihubiri Injili. Ninaomba uwalinde, achilia mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu juu yao ili walihubiri kusudi lote la Mungu. Hakuna mtu asiyeweza kuomba. Lakini nikasema nguzo ya pili ni utoaji. Nguzo ya pili ni kuwasapoti wahubiri. Nguzo ya pili ni kuwapeleka wahubiri wakahubiri. Na kila mtu anaweza kufanya kwa sehemu yake. Ni pale tu ambapo unapotengeneza bajeti yako utaweka na bajeti ya Injili. Ya Injili. Ni swala tu la kuwa mtoaji, kutokuwa mchoyo. Ya kwamba unaweka bajeti, school fees, chakula, sijui nini, afya, mengineyo, lakini habari ya Injili, habari ya kusapoti wa neno la Mungu liende mbele, hakuna. Hebu Mungu atupe neema. Na habari ya kwenda, wanaweza kwenda wachache wale ambao Mungu anawapa msukumo wa kwenda huku na huku kwa ajili ya Injili. Mtu mmoja akasema, naomba tu hata niende na ninyi, hata nikawakorogee uji huko kwenye Injili. Yaani anasikia wito na anaona kama hawezi kufanya mambo, anaona hata kuwapikia tu watumishi wa Mungu, ana uhakika kwamba atakuwa amefanya kazi ya Mungu.
Atakuwa amefanya kwa sehemu yake.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Inahitaji kujitoa. Inahitaji kujitoa, lakini kila mtu anaweza akatafuta hata nauli yake ya kiasi chochote, akasema, mama, hii ni nauli yangu, nimeshaiweka, mnapoenda mkutano wa mahali fulani ninaomba twende wote. Mimi nitakaa kule, nitakuwa naomba kwa ajili ya huduma zote zinazoendelea. Na unajua unapoomba katika eneo la tukio, yale maombi yanazaa matunda makubwa zaidi. Wewe ukawa unazunguka kwenye ule mkutano, ule uwanja wa mkutano. Unaamka alfajiri unazunguka unaomba, unarudi mchana unazunguka unaomba, wakati mkutano unaendelea umejichimbia kule ndani kwenye vile vibanda vya kuombea wenye mapepo na waliofungwa unaomba. Kwa nini Mungu asionekane? Na kwa nini udaiwe damu ya mtu?
Lazima.
Utakuwa umefanya nafasi yako. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hawezi kuleta mavuno ghalani. Hakuna, hakuna, hakuna. Na ili tuepukane na kudaiwa damu za watu, ili tuepukane na lawama, ili tuepukane na haya yote, inabidi kila mtu ajipange kwa nafasi yake na kwa mwito wake. Hebu tuendelee kidogo, tuzungumze kidogo juu ya umisheni na mavuno. Umisheni na mavuno. Umisheni na mavuno. Kusudi la somo hili ni kuhamasisha maono ya umisheni katika kanisa la Mungu ulimwenguni pote. Kusudi la somo hili ni kuhamasisha maono ya umisheni katika kanisa ulimwenguni pote, kanisa la Mungu ulimwenguni pote. Mungu anamwaga Roho wake Mtakatifu leo na anainua makanisa yaliyojazwa Roho Mtakatifu ili kukamilisha agizo kuu katika wakati wa maisha yake. Na mimi na wewe ni sehemu ya kusudi hili. Haleluya! Mimi na wewe ni sehemu la kusudi hili. Nimesema kusudi la kwanza ni kuhamasisha maono ya umisheni katika kanisa la Mungu ulimwenguni pote. Na kusudi la pili ni ya kwamba Mungu anamwaga Roho wake Mtakatifu juu ya watakatifu wote ili kukamilisha agizo kuu katika wakati wa maisha yetu. Na mimi na wewe ni sehemu ya kusudi hili. Tumesoma sana Matendo 1 mstari wa 4 na wa 8, lakini naomba utusomee tena. Ninajua kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia ni mara yake ya kwanza kusikia kipindi hiki cha Saa ya Wokovu ni Sasa, jana.
Jana.
Kwa hiyo wakati mwingine ninaassume, ninaona kama nimeshasema, kumbe kuna mtu jamani leo ndiye anasikia sauti yangu, leo ndiye anajua kwamba kuna kipindi cha Saa ya Wokovu ni Sasa ambacho kiko redioni. Haya, tusome Matendo 1 mstari wa 4 na wa 8.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndiyo. Anasema alipokuwa amekutana nao wale wanafunzi baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mulisikia habari zake, ambayo walisikia habari zake, habari za Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia kungali mapema akiwa pamoja nao. Na tunasema ya kwamba kusudi la umisheni na mavuno ni ili Mungu anamwaga Roho wake Mtakatifu kwa watakatifu ili waweze kukamilisha agizo kuu. Ni kweli aliwaagiza katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20 na katika Luka 16 mstari wa 15 na wa 16 aliwaagiza wakaihubiri Injili ulimwenguni pote. Lakini hapa anawaambia wakae waingoje ahadi ya Baba. Na anawaambia ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo kusudi la Mungu kumwaga Roho Mtakatifu juu ya watakatifu wote ni ili waweze kukamilisha agizo kuu.
Ni ili waweze kukamilisha agizo kuu. Ina maana ya kwamba hakuna jinsi tunaweza tukaleta mavuno kama hatuna hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia nzima ni kitabu cha huduma zinazotendwa na umisheni. Biblia nzima ni kitabu cha huduma zinazotendwa na umisheni. Mungu ni Mungu wa huduma zinazotendwa na umisheni. Somo hili litatusaidia kufahamu mtazamo wa Mungu na namna ya kutafsiri neno lake na kuufikia ulimwengu, na kuufikia ulimwengu. Agizo kuu ni hili ambalo nimesema la kwenda ulimwenguni pote kuihubiri Injili. Umisheni wa ushuhudiaji na uinjilisti. Agizo kuu ni kwenda ulimwenguni pote kuihubiri Injili. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema agizo kuu ni umisheni wa ushuhudiaji na uinjilisti. Jana nilisema ninataka kuwapa data za hali ya ulimwengu leo. Hata hizi ni za miaka mitatu minne iliyopita. Lakini kile kinachoonyesha ya kwamba hali ya ulimwengu kuna dirisha la 10 kwa 40. Na katika dirisha hili la 10 kwa 40, 97% ni watu ambao hawajafikiwa na Injili ya Yesu Kristo. 97%. Na katika hao kuna watu wa imani ya Kiislamu, kuna watu wa imani ya Wahindi, na wale wengine wanaitwa Wabudha na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tulikuwa kule Horohoro mwaka jana. Tulikuwa kule Horohoro mwaka jana. Katika ule mji, wenyeji wa ule mji hakuna hata mmoja aliyeko kwenye makanisa ya kiroho. Hamna. Maana yake hawa watu bado hawajapata injili yenye nguvu ya kuweza kuwabadilisha waweze kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini katika data hizi hizi, hali ya kiulimwengu inaonyesha ya kwamba 82% ni maskini wa maskini. Unajua maana ya maskini wa maskini? Sisi tunahubiriana hapa matajiri huku mjini. Tuna sadaka pia. Maskini wa maskini ni wale watu ambao hawawezi kumiti yale mahitaji matatu ya mwanadamu. Hawana chakula, hawawezi kula milo mitatu kama sisi tunavyokula. Akijitahidi atapata mlo mmoja. Sasa sijui ni anakunywa uji asubuhi mpaka kesho asubuhi, au asubuhi anapiga dashi na mchana usiku anakunywa uji analala. Ni maskini wa maskini. Maskini wa maskini ni wale watu ambao hawana malazi. Nikisema hawana malazi nina maana ya kwamba wengine wanalala katika nyumba wanaita ubavu nini?
Mbavu za mbwa.
Huyo ni maskini wa maskini. Ameweka kibanda chake cha matope, ameweka majani hapo juu, hana kitanda, hana godoro, akijitahidi sana labda apate mkeka hapo ndio analala. Huu ni maskini wa maskini. Lakini maskini wa maskini hana mavazi, hana mavazi, hana mavazi. Sasa katika eneo hili hata injili ni ngumu sana kupenyeza kwao. Injili ni ngumu kupenyeza kwao kabisa kabisa kabisa. Kila mtu anaangalia, nikipeleka injili pale kuna sapoti gani? Kuna sapoti gani? Tulikuwa kule Nyakanazi mwaka jana, nilituma picha za watoto. Yaani kule wakijitahidi sana mavazi, unakuta watoto wamevaa kaptura imepasuka pasuka chafu. Alafu unamkuta amevaa, wengi wako peku, walikuwa wanakuja mkutanoni na picha zao hata sasa ninazo hapa. Watu wakitaka ushahidi ninaweza nikawatumia.
Wanavaa nguo zimechanika chanika, wengi wako peku. Yaani wakijitahidi sana unawakuta wamevaa malapa. Huyo ndio ana afadhali. Na tangu tulipoanzisha kanisa kule, kila wakati tumekuwa tukipeleka nguo, lakini kila wakati kuna uhitaji wa nguo. Kwa sababu sasa ukipeleka ile nguo moja mpaka urudi tena, si imeshachakaa?
Shachaka.
Na ni hiyo hiyo anawahitaji. Kwa hiyo unakuta ya kwamba hawa watu wa dirisha la 10 ni watu ambao injili kwao imeshindikana kupenyeza kwa sababu ya udini na pia kwa sababu ya umaskini. Lakini ukiangalia utagundua ya kwamba 84% ya wale watu ambao wanaishi katika dirisha la 10 kwa 40 ni wale watu ambao maisha yao ni ya hali ya chini. Maana yake wana njaa, ni wagonjwa na hawana elimu. Maisha yao ni yale ya hali ya chini kabisa, ni 84%. Katika maeneo haya utagundua ya kwamba hakuna injili. Hakuna injili. Injili haiwezi kupenyeza. Ni watu ambao wanaishi kwenye dirisha la 10 ya 40. Sasa kanisa la Agizo Kuu ni kanisa gani? Kanisa, nimekuwa nikizungumza juu ya Agizo Kuu. Na tunaona ya kwamba hapa kuna kanisa la Agizo Kuu na kuna Wakristo wa Agizo Kuu. Kanisa la Agizo Kuu ni kanisa ambalo linatengenezwa na Wakristo wa Agizo Kuu. Kanisa la Agizo Kuu ni kanisa ambalo linatengenezwa na Wakristo wa Agizo Kuu. Sasa katika utafiti wa hali ya kiulimwengu inaonyesha ya kwamba 99.9% wanajali juu ya mambo yao. Hawana shughuli na injili, hawana habari ya watu wengine kufikiwa na injili.
Mama, hebu rudia hizo takwimu. 99 point.
99.9, 99.9 wanajali juu ya mambo yao. Yaani ukizungumza habari ya injili haiwagusi wala haiwasumbui. Unaniona?
Yeah.
Wameokoka, wanapiga pambio, wananena kwa lugha, lakini hawaguswi na kitu chochote juu ya kuhubiri injili kwa hali yoyote ile. Na hata katika maombi yao, Mungu nibariki, Mungu nisaidie, saidia watoto wangu, mlinde mme wangu, hayo ndio maombi yao. 0.09% wanawahubiri wasio wa Kristo. Hawahubiri wasio wa Kristo. Sorry. Hawa wanahubiri wasio wa Kristo. Yaani wasio wa Kristo ni wale ambao wamesikia injili lakini wamekataa. Hawa 0.09% wanahubiri wasio wa Kristo. Watu ambao wamesikia injili lakini wamekataa. 0.01, 0.01 hawajahubiriwa kabisa. Hawajahubiriwa kabisa. Hawajahubiriwa kabisa. 0.01. Unaweza ukaziona hizi nukta lakini ukafikiri ya kwamba ni watu wachache.
Ni wengi.
Ni wengi. Ni wengi. Kwa sababu kama mimi ndio Mungu amenikusudia nihubiri hii injili, amenikusudia niwe Mkristo wa Agizo Kuu, alafu 99.9% ninafanya mambo yangu tu. Yaani pesa zangu ni bajeti ya mambo yangu, sina bajeti ya injili. Ina maana ya kwamba katika ili kanisa la Agizo Kuu watu ambao wanatoa kwa ajili ya injili ni 0.01. Hebu niambie, kwa jinsi hii injili itaendaje? Kwa jinsi hii injili itaendaje?
Tunasema bado sana.
Bado sana tunamhitaji Mungu. Lakini hebu nizungumze juu ya kanisa la Agizo Kuu. Kanisa la Agizo Kuu kama nilivyosema linaundwa na Wakristo wa Agizo Kuu. Mkristo wa Agizo Kuu ni yule ambaye anachukua Agizo Kuu kwa uzito mkubwa Na kuunganisha maisha yake kwa ajili ya kutimiza agizo kuu. Umeelewa au nirudie?
Rudia.
Mkristo wa agizo kuu ni Mkristo ambaye anachukulia agizo kuu kwa uzito mkubwa, na yeye ameunganisha maisha yake na agizo kuu. Ameunganisha maisha yake kwa ajili ya kutimiza agizo kuu hilo. Huyu Mkristo wa agizo kuu yukoje? Kwanza anaomba, pili anatoa, na tatu anaenda, anashiriki mwenyewe katika zoezi la kuhubiri Injili. Huyu anaitwa
Mkristo wa agizo kuu.
Amen. Huyu anaitwa Mkristo wa agizo kuu. Na ndio maana nimesema kila mtu anaweza kuwa Mkristo wa agizo kuu. Kwa sababu huwezi ukashindwa kuomba, ukashindwa kutoa, ukashindwa na kwenda. Jamani, unaweza ukafanya yote. Unaweza ukafanya yote. Timu yetu ya umisheni wanafanya yote. Wanaomba, wanatoa pesa zao na wananyanyuka wenyewe wanaenda. Yaani kwenye timu yetu hakuna wa kusindikiza.
Lakini hapo mama, tuseme kuna wale ambao jana tulizungumza pia kwa wale ambao wapo kazini, ukatolea mfano na kipindi ambacho ulikuwa bado kijana, kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo anaweza kafanya mawili, akaomba, akatoa.
Ehe. Ehe, anaweza akaomba na akatoa. Ni sawa.
Yes.
Lakini si kwamba anashindwa kabisa kufanya kazi. Mimi kuhubiri.
Hapana.
Mimi nilipokuwa kazini miaka 5 ya kwanza tulikuwa na mikesha kanisani, tulikuwa na timu za maombi kanisani, lakini Jumapili si ndio watu hawaendi makazini, baada ya ibada tulikuwa tunaenda masokoni, tulikuwa tunaenda mahospitalini, tulikuwa tunaenda kushuhudia nyumba kwa nyumba Jumapili. Na siku za sikukuu, kwa mfano wakati wa Pasaka, nakumbuka kuna wakati mmoja tulitoka Dar tukaenda mpaka Kibaha. Tuliondoka Ijumaa asubuhi sana, ile Ijumaa Kuu. Tukaanza kuzunguka kule Kibaha, tukaanza kushuhudia nyumba kwa nyumba, na Jumamosi, Jumapili tukawepo kanisani, Jumatatu tukageuza. Kwa hiyo kufanya kazi haimzui mtu kufanya kazi ya Mungu. Jumapili unapanga kabisa, ni siku yangu, lazima nifanye kitu kwa ajili ya ufalme. Na unajua kile unachokipanga Mungu ni mwaminifu, atakuongoza na atakusaidia. Kwa hiyo huyu Mkristo wa agizo kuu ana mzigo wa haya mambo yote matatu, kwa sababu maisha yake ameyaunganisha na kutimiza agizo kuu. Haleluya. Hana excuse. Kwa hiyo kanisa la agizo kuu linachukua kwa uzito agizo kuu na kupanga mipango na huduma zake kuhubiri Yerusalemu, Samaria na mwisho wa dunia. Kanisa la agizo kuu lina mikakati ya umisheni na uinjilisti. Kanisa la agizo kuu linaomba kwa ajili ya uinjilisti na umisheni, na kanisa la agizo kuu linatoa kwa ajili ya umisheni na uinjilisti, na kanisa la agizo kuu linategemeza wamishionari, linategemeza, yani linapeleka watu kwenda kuhubiri. Hilo ni kanisa la agizo kuu. Linashirikiana na makanisa mengine kutimiza agizo kuu. Tulikuwa kule Katesh. Tulikuwa na semina ya wachungaji na wake zao. Ile semina iliandaliwa na makanisa matatu, maaskofu wa makanisa matatu. Sasa walishirikiana kuhakikisha ya kwamba wale watumishi wa Mungu wanapata mafundisho ambayo yatawavusha. Lakini tulikuwa Nyakanazi mwaka jana. Mchungaji Majaliwa alishirikiana na wachungaji watatu, kwa hiyo yeye alikuwa wanne. Kwa hiyo walikuwa hapo na makanisa yao, walikuwa hapo na washirika wao, walikuwa hapo na michango yao. Linashirikiana na makanisa mengine kutimiza agizo kuu. Kama mtu anafanya huduma akakuomba sapoti, Unakuta ya kwamba mchungaji atatoa watu wake, atatoa kwaya zake, atatoa na michango yake na kuhakikisha ya kwamba injili ya Kristo inaenda mbele. Mwezi ujao tuna mkutano kule Mpwapwa, Dodoma.
Dodoma.
Tulipokuwa kule mwezi wa 4, tulikaa wakati tunafanya semina, tulikuwa tunaandaa ule mkutano. Na tuliwasihi kwamba ni vizuri wachungaji washirikiane. Kwa hiyo tuliwaomba wale wenyeji wahakikishe kwamba wanakaa pamoja na wachungaji, lakini washirikishe waweze kushirikiana kuandaa ule mkutano. Unajua mkutano ukiwa wameshirikisha makanisa mengi unakuwa very powerful. Very powerful kwa sababu wataletuma kwaya zao, Wakristo wao watakuwepo, watahamasisha mkutano na mkutano utakuwa na nguvu. Unajua mimi nikileta rafiki yangu kwenye mkutano na wewe ukaja na rafiki yake na yule akaja na rafiki yake hivyo, kwa hiyo mkutano unakuwa na watu wengi na unakuwa na nguvu. Hivi ndivyo kanisa la Agizo Kuu linalofanya. Kwa hiyo wewe unafanya nini ili kuhakikisha kanisa lako linatimiza agizo kuu? Hili lilikuwa ni swali linawauliza wapendwa watumishi wanaonisikiliza. Tuombe ili sisi na makanisa yetu tufurahie kutimiza agizo kuu. Tunahitaji maombi ili kwamba sisi pamoja na huduma zetu na makanisa yetu tuweze kutimiza agizo kuu.